Ni mwaka wa tatu sasa tangu Russia ilipoivamia Ukraine, huku juhudi za kumaliza vita hivyo zikiendelea. Akihutubia mkutano wa kisiasa wa Conservative siku ya Jumamosi, Rais wa Marekani Donald Trump alisisitiza kwa mara nyingine.
To President Putin. And I think that that thing is going to end, but it's got to end. It's a horrible, horrible thing to watch.
Lazima iishe. Ni jambo la kutisha, la kutisha kutazama.
I'm dealing with President Zelensky. I'm dealing with President Putin.
Ninashughulika na Rais Zelensky, ninashughulika na Rais Putin.
I'm trying to get
Trump pia alirejelea makubaliano katika suala ambalo lingeipatia Marekani haki ya kupata mali asili ya Ukraine kwa malipo ya msaada wa kijeshi ambao Marekani imeipa Kiev kupigana vita.
because you know, I want them to give us something, all of the money that we put up.
Nataka watupe kitu kwa pesa zote tulizotumia.
So we're asking for rare earth oil, anything we can get.
Kwa hivyo tunaomba ardhi na mafuta, chochote tunachoweza kupata.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelenskyy anapaswa kufanya kazi na utawala wa Trump kuhusiana na ushirikiano wa kiuchumi, alisema mwakilishi wa Republican Mike Lawler alipohojiwa Jumapili kwenye kipindi cha This Week katika televisheni ya ABC.
The United States has invested hundreds of billions of dollars to support Ukraine.
Marekani imewekeza mabilioni ya dola kuisaidia Ukraine, na vita hivi vitakapomalizika, Ukraine itahitajika uwekezaji mkubwa ili kuanza upya.
And when this war is finally over, Ukraine is going to need significant investment to rebuild.
Wakati wa kongamano mjini Kiev siku ya Jumapili, Rais Zelenskyy alionyesha nia ya kuendelea na mazungumzo na Marekani kama mshirika na akadokeza kuwa atakuwa tayari kuiacha madaraka kwa ajili ya amani.
З останнього. Якщо
Ili upatikanaji wa amani unahitaji kweli niache wadhifa wangu, niko tayari. Naweza kubadilisha na NATO ikiwa kuna masharti kama hayo.
можу поміняти це на
Seneta wa chama cha Democratic Jack Reed alikiambia kituo cha televisheni cha ABC kwamba Marekani inapaswa kufanya kazi kwa karibu na uongozi wa Russia na Ukraine katika mashauriano ya amani, lakini anatarajia baadhi ya changamoto zitatokea.
And my sense is that the recriminations by the Russians against Ukrainians after this settlement, if it happens, will be dire indeed, that they will deliberately hunt down and destroy anyone they think was a opponent of them.
Hisia yangu ni kwamba mashaka ya Russia dhidi ya Ukraine baada ya suluhu kupatikana, ikiwa itatokea, itakuwa mbaya sana, kwamba watawindwa kwa makusudi na kuangamiza watu wanaodhani walikuwa wapinzani wao.
Wakati huo huo, nchini Russia, Rais Vladimir Putin alishiriki katika sherehe za kuadhimisha siku ya Jumapili ya Defender of the Fatherland Day. Pia alikabidhi nishani kwa wanajeshi wanaopigania nchini Ukraine na kuahidi kuendelea kuwasaidia wanajeshi wake kwa silaha na vifaa vipya na vya kisasa. Hubbah Abdi, VOA, Washington.